Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta. Tanzania ya Mama Samia.
Wilaya ya Mbozi ni miongoni mwa wilaya nne za mkoa wa Songwe ikiwa na halmashauri tano, kati yake nne za wilaya na moja ya mji. Ndiyo wilaya kongwe kabla na baada ya kuundwa kwa mkoa wa Songwe, ikiwa imezalisha wilaya ya Momba yenye halmashauri za mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Historia inaonyesha wilaya ya Mbozi ilianza mwaka 1963 na hadi kufikia hivi sasa imeongozwa na wakuu wa wilaya 21. Hii ndiyo wilaya nne nchini kwa uzalishaji wa uhakika wa chakula hususan mahindi, lakini pia ni wilaya ya pili kwa uzalishaji wa kahawa aina ya Arabica, huku ikionyesha wastani wa pato la mwananchi wake ni shilingi 1,311,602 kwa mwaka. Serikali kupitia utaratibu wake wa kuelekeza mamlaka za serikali za mitaa kutoa mikopo kwa 10% kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, wilaya ya Mbozi haijawa nyuma katika mpango huo, kwani mwaka 2021-2022 imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700.
Mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2022, Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi imeweza kutekeleza miradi mbalimbali kutoka katika vyanzo mbalimbali. Tumeweza kujenga madarasa 128 kwa shule za sekondari kupitia fedha za Uviko 19 ambayo tulipokea jumla bilioni 2 na milioni 480. Lakini pia kupitia fedha za Uviko 19 pia tumeweza kujenga bweni la watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Lutumbi. Lakini pia kupitia mapato ya ndani tumeweza kujenga kituo cha afya kilichopo katika kata ya Halungu ambacho tumepeleka kule kiasi cha shilingi milioni 350. Lakini pia tumeweza kujenga matundu ya vyoo na madarasa mawili kupitia fedha za EP4R shilingi milioni 46,600. Na kupitia fedha za Swash na Wash tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya thamani ya shilingi milioni 168. Na pia halmashauri ina mpango kununua bati kila robo kupitia mapato yake ya ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa kununua bati 2000 na kuzisambaza kwenye shule na vituo vya afya na zahanati mbalimbali, tukiunga mkono juhudi za wananchi. Hizi bati 2000 ziligharimu shilingi milioni 63,232,659. Lakini pia kwa mwaka wa fedha uliopita unaoisha Juni 30, halmashauri ilitenga milioni 208 kama 10% yake kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Lakini kupitia na ile mchango nini marejesho tumeweza kutoa mkopo wa shilingi milioni 740 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini halmashauri pia kupitia mapato yake ya ndani ina mpango wa kuinua kilimo cha kahawa kwa sababu mapato makubwa kwa halmashauri ya Mbozi yanategemea kwenye kilimo cha kahawa. Kwa hiyo tuna mkataba na TaCRI Mbimba ambao tuna kila mwaka fedha tunapelekea milioni 100. Kwa mwaka uliopita tulipata milioni 100 kwa ajili ya kutuzalishia miche ya kahawa ambayo sisi tunaisambaza kwa wananchi kwa kiasi cha shilingi 100 kwa kila mche. Na tumeweza kulipa fidia kwenye eneo la dampo Mlowo kwa shilingi milioni 18. Na kupitia serikali kuu tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye alituletea fedha za Uviko, lakini pia tumepata fedha za SEQUIP milioni 940. Tumeweza kujenga shule, tunajenga shule ya sekondari Nambala na shule ya sekondari Nsenya.
Kikundi cha vijana cha bodaboda Tupendane Igamba ni miongoni mwa wanufaika wa mpango huo ambao katika kipindi hicho kimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 30 ambazo sasa zimeelekezwa kwenye kiwanda kidogo cha mbao.
Ni shukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa kutuona sisi vijana, ambapo kwa kutenga ile 10%, 4% ya vijana tumeweza kupata huu mkopo wa milioni 30, ambapo sasa huu mkopo umetusaidia kupata mashine. Mashine hizi Zitatusaidia kama vijana kwanza kuondokana na utegemezi wa ajira za serikali, lakini vile vile kama vijana tumejipata sasa ajira na kupata kipato cha kila siku kinachokuwa kinaeleweka. Lakini pili, mashine hizi zimesogeza huduma karibu kwenye jamii yetu hii ya Igamba. Watu walikuwa wanatoka mbali sana, Kamsamba huko, Isalalo, Maninga, sasa wote wanaishia hapa kwa ajili ya kulanda na kuchana mbao hizi ambazo mnaziona hapo zinaonekana.
Jitihada za serikali ya awamu ya sita za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kumtoa mama ndoo kichwani inaonekana kufanikiwa zaidi katika wilaya ya Mbozi kutokana na mwitikio mkubwa wa kupokea miradi ya maji inayotekelezwa katika maeneo yao.
Majina naitwa Mariamu Satieli Mashirindi. Kwa kina mama kwa kweli tumefurahia, tunachota maji bila shida, na kweli tunashukuru tumetuliwa ndoo kichwani, kwa sababu wakina mama wengi wanatamani wayapate yale maji kulingana na adha wanayoipata. Na sasa hivi kwa mwezi huu ukianza kuangalia kwenye visima vyote vya zamani tayari vimekauka kabisa, na wengi wanatamani waweke haya maji, na kweli wanaendelea kuyaweka maji kwa wingi, na ndio maana mpaka sasa hizi mnakuta tuna idadi hiyo ya 76, kwa sababu akina mama wana mwitikio mzuri, wameshaona maji haya yana faida kwetu sisi.
Kwa majina anaitwa Engineer Gratias Yaule, meneja wa RUWASA wilaya ya Mbozi. Sisi kama RUWASA tumetekeleza mradi huu wa maji wenye gharama ya milioni 425 kwa kijiji cha Olivwa chenye wakazi wapatao 2000. Mradi huu unaenda kutoa huduma ya maji na kupunguza adha ya upatikanaji wa maji katika kijiji cha Olivwa kwa lengo kubwa la kuweza kumtua ndoo mama kichwani. Mradi huu tumeutengeneza wananchi wa kijiji hichi cha Olivwa waweze kuingiza maji majumbani na ili ile adha ya upatikanaji wa maji iweze kutoka, na lengo kubwa ni ile tu kwamba mwanamke asitembee umbali mrefu kufata maji, maji haya yaweze ayapate akiwa ndani, ili lengo lile la kumtua mama ndoo kichwani liweze kutimia. Na baada ya mradi huu kukamilika, utaongeza upatikanaji wa maji katika mji wa Vwawa toka asilimia 46 ambayo iko sasa mpaka kufika asilimia 50. Na tunategemea baada ya kukamilika mradi huu na miradi mingine ambayo inaendelea, tutafikia asilimia 75 kwa mji mzima wa Vwawa.
Sekta ya afya na ujenzi wa miundombinu ya zahanati, vituo vya afya na hospitali ni maeneo ambayo serikali wilaya ya Mbozi imeelekeza kwa kiwango kikubwa, huku miradi mingi inayoendelea sasa ya ujenzi wa vituo vya afya ikiwemo kituo cha afya Hezia, kituo cha afya cha Itaka, kituo cha afya Nambizo na kituo cha afya Halungu ambacho makala hii imekiangazia zaidi. Kwa ujumla, wananchi wanaridhishwa na jitihada za serikali katika kuwasogezea huduma karibu, hasa za matibabu, tena yale yaliyo ngazi za hospitali, mfano upasuaji ambao unafanywa kwenye ngazi za vituo vya afya. Hivyo kukamilika kwake kutafanya wilaya hiyo kuwa vituo vya afya 6, kiwango ambacho ni wastani wa kata 4 kuhudumiwa na kituo kimoja.
Naitwa Maarifa Mwashitete, diwani wa kata ya Halungu. Wananchi wameshiriki kuleta mawe tiripu 60, wakaleta tofali 95,000. Baada ya hapo wakashiriki sasa nguvu kazi, kwa maana kushiriki moja kwa moja, wakachimba msingi wananchi, majengo yote mawili, ile la OPD pamoja na lile la mama na mtoto. Waliweza kumwaga zege wananchi, kuanzia msingi, kuchimba msingi, kupiga, kumwaga zege kwenye renta, napo wakamwaga zege. Wametusaidia sana, wameshiriki kwa kiwango kikubwa ambacho hata wataalamu walipoanza kuainisha zile shughuli zilizofanyika, karibu milioni 17 za nguvu za wananchi ukijumlisha na tofali na mawe pamoja na nguvu zimetumika kwenye ujenzi wa kituo cha afya. Kwanza ni lazima wawe na umiliki, kwa maana ya ownership, wawe na umiliki. Wanapokuwa na umiliki, kuna nguvu fulani na ulinzi fulani ambao unakuwepo kwenye huo mradi. Hilo la kwanza. La pili, lakini pia wajue wajibu wao, kwamba maendeleo yanapokuwa yanaletwa hayaletwi kwa sababu ya watu fulani, yanaletwa kwa sababu ya wananchi wa eneo husika. Kwa hiyo ile ya kuwashirikisha ni zana ambayo lazima sisi kama viongozi tuendelee kuitumia, ili hata sehemu zingine waige, wawe na uwezo wa kuwa ni ownership kwenye mradi, ili Kutoa nguvu na hamasa kwa maana mradi uishe salama, lakini pia ulinzi kwa maana ya kuusimamia. Wanakuwa ni sehemu ya kusimamia, maana wameshiriki na wamejua kinachoendelea.
Tutakapomaliza kituo hiki, maana yake halmashauri itakuwa imewasaidia wananchi wa kata ya Arundu na kata jirani kupata huduma za upasuaji, hasa zile za kina mama wajawazito, lakini vile vile hata na huduma za maabara za vipimo ambazo kimsingi kwa sasa wanazifuata mpaka kwenda Mbozi Mission, Mbwawa, hospitali ya wilaya au mkoa. Kwa hiyo kwa uwepo wa hiki kituo maana yake kwamba kitasaidia sana kupunguza umbali kwa wananchi ili kusudi kuweza kupata hizi huduma zote hapa katika kata hii ya Arundu.
Kiasi cha bilioni 3.8 zimeelekezwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu ikiwemo madarasa kupitia fedha za Uviko, mpango wa siku pamoja na mapato ya halmashauri.